Vipi mama watoto? Mke wangu vipi? Mambo vipi hapa jamani? Mke wangu mambo. Nakwambia mambo, naona umenuna. Nini shida mke wangu? Mke wangu nakwambia mambo nakuona umenuna. Nini shida kwani mke wangu? Hujala au? Ah, naona umenikalia kimya. Mimi subiri zangu niingie ndani hapa.
Rudi ulipotoka baba. Umetoka wapi? Toka asubuhi mwenacha mimi hapa sina hata hela ya kula. Umeenda huko kwa maanzio. Umerudi hapa mdomo chini ulivyoona. Mimi sijala hata kuniachia shilingi 100 hujaacha hapa ndani. Unataka uende wapi?
Sasa mke wangu nakuongelesha mambo kimya. Ndio tabia gani hiyo, imeanzia lini?
Nimesema hivi, koma wewe mwanaume au kiji mwanaume. Toka asubuhi hujaniachia hata 100 mimi. Unadhani mimi nitakula wapi? Unadhani mimi nitakula wapi na kuuliza?
Tujadili mambo ya asubuhi.
Hamna cha kujadili wala cha nini. Naomba utoke, urudi huko ulipotoka. Toka ngolo zako sitaki kuona.
Nipishe mimi.
Toka, nimekuambia sitaki tena utoke, toka. Mwanaume gani wewe? Gani mpumbavu? Mwanaume wenyewe nuksi tupu. Ah, mwanaume mwingine bwana bora hatari.
Angu na bwanangu huyo yuko huko mbali, nakwambia shoga yangu sana kuja ana miela kaa nini. Wewe acha tu nikwambie.
Ongera yako na shoga yangu ambaye tayari una bwana na ana miela na unamfahamu mnajijua. Haya mie.
Haya wewe tena nini?
Kuna mtu namwaza.
Nani tena? Usitaki kuniambia ni mwokota makopo.
Ulijuaje shoga yangu? Nahisi kama nishaanza kumpenda.
Mpende maana naye si mwanaume jamani.
Sijui itakuwaje. Sijui nimpende kweli.
Mpende naye ana hisia jamani, mkaka watu kila siku anakufuatilizia. Nini tena?
Oya acha.
Mpende mkaka watu, kila siku anakufuatilizia wewe tu shoga yangu.
Una hakika gani lakini? Ah, hata kama ameniambia ananipenda.
Sina uhakika ndio, lakini anapokufuatilizia wewe uone.
Haya sawa shoga yangu, achana naye.
Nipe jipya.
Fanya mpango tu hapa tuondoke huko kwa Masaki nikasute. Au unaonaje?
Ila lifikirie wewe mkaka wa watu jamani, eh?
Haya
Haya, shoga yangu tupitie huku.
Shoga yangu.
Asante. Vipi?
Safi kwema.
Kwema za hapa.
Nzuri ndugu yangu.
Mbona kinyonge?
Hamna ndugu yangu, ila ni mawazo tu, unajua mwanangu. Nenda kakae pale. Shoga yangu. Huyu mwanangu Kaneja. Yaani shoga yangu mwanangu anawaza, unajua kuwaza wewe. Yaani anawaza mpaka mimi nachanganyikiwa. Muda wote anawaza. Alafu ukimuuliza anajichekesha, anasema mama sina shida yoyote.
Kaneja huyu nimemjua mimi?
Huyu huyu.
Umemuuliza?
Ndio nimemuuliza.
Basi ni mtu mzima na yake kichwani. Lazima awaze, wewe mwenyewe hapo mtu mzima unawaza. Asiwaze yeye nani ndugu yangu? Yai likiwekwa hapo labda ndo aliwaza. Kama kawa yai mwanao sawa.
Shogangu, haya nashukuru kwa ushauri wako.
Ndio hivyo.
Maana naomba ushauri kwako tena ndio ananiambia hivyo.
Dada, tuachane na hayo. Yapo yalionileta.
Tena sasa ukimuuliza mwanangu shida nini? Anacheka, anajichekesha tu yani. Anasema sina shida yoyote mama.
Umemuuliza?
Ndio nimemuuliza.
Basi ni mtu mzima na yake kichwani. Lazima awaze, wewe mwenyewe hapo mtu mzima unawaza. Asiwaze yeye nani ndugu yangu?
Hapana, labda kuna jambo tu.
Dada. Yule yai kusema asiwaze. Yai ndo likiwekwa hapo limeachwa. Alifanya chochote. Yule mtu mzima yakimfika Kichwani. Atakwambia we muache.
Hai, maana naomba ushauri kwako tena ndio ananiambia hivyo.
Ndio hivyo. Dada, tuachane na hayo. Yapo yalionileta. Lipo lilonitoa huko kunifikisha hapa. Vipi? Juzi hujaonekana, jana hujaonekana, mguu hapa wa kwako. Tunaomba hela ya mchezo.
Hiyo hela ya mchezo nitaleta. Namsubiri mwanangu arudi.
Huyo huyo mwenye mawazo.
Huyo huyo.
Unatuletea hela, unatuletea mawazo.
Jamani, yeye kwani si anafanya kazi? Ina maana apati hela.
Dada.
Anaporudi tu ananipa hiyo hela naileta. Jamani.
Juzi hajakupa. Jana hajakupa. Leo tena nafika hapo asema mwanangu ana mawazo. Unatuletea mawazo dada. Mawazo dada. Kwenye hela za watu unatuletea mawazo. Aya, mimi naenda kufanya nini shoga yangu? Wakinifuata huyu shoga yako yuko wapi? Nawajibu nini? Nawajibu mawazo na wapa hela. Shoga yangu umenikatisha tamaa. Yaani sina cha kukusaidia zaidi ya nini? Hela.
Wewe nenda shoga yangu. Mwanangu akirudi jioni nitaileta.
Yaani ufanye hivyo.
Sawa.
La sivyo mguu wa nne ukija hapa na waleta wote waje.
Basi sawa, mimi mwanangu akirudi tu jioni.
Haya, msoma makaneja tena mama mawazo mwenzangu kwa heri.
Shoga yangu una maneno wewe.
Na sio mama kaneja. Haya makubwa. Hela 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 wanatetea mawazo. Mimi na mawazo si nayapeleka wapi?
Atarudi na hela kweli leo? Nimekinywa. Asipokuja nayo si nimeumbuka mimi jamani.
Nakuita mama sita, penzi letu limefana, limefana. Basi itika, penzi letu bafana bafana, na sura ya mama. Pinkodi za moyo unazoe, wasija kahakimi unipote, na venye umeteka minipote, mama wewe. Ongeza makeke minikole, kumbate kwe joto mini pepe, mpaka uzeeni minife nawe, na wewe. Mapenzi ni wawili, ubaki we na mimi, usije kwenda mbali na mimi, na mimi. Mapenzi ni wawili, ubaki we na mimi, usije kwenda mbali na mimi, na mimi. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho, hadi watu washangae. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho, hadi watu washangae.
Penzi wangu njoo hapa mimi nikueleze, si wajua nimetoka home kwa wazee, nimewambia wiki ijayo na kupeleka wewe. Bila ndoa wanajua naishi nawe, wanasema lazima nikakutambulishe, kwa hiyo mpenzi naomba usinirushe wewe. Watanionaje, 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 watanionaje?
Unaomba wakati umeshapanga, na nikasema nataka tambulishwa, mbona una haraka haraka?
Ile yaani unajua ile siku ya kwanza tulivyokuona, yaani kuna hisia fulani zilinijia, na ndio maana sikusita kukwambia nakupenda
Kweli.
kweli. Na kwa bahati nzuri wanawake kama nyinyi hapa duniani ni wachache sana.
Unaweza ukasema kweli, lakini imradi mapenzi yetu yanoge.
Hamna, huo ndio kweli, kwa sababu hata jamii ikituangalia maisha yangu mimi jinsi yalivyo na wewe ni tofauti kabisa.
Ah.
Bana, cha msingi mimi nakupenda wewe. Bana, cha msingi mimi nakupenda wewe. Hivyo vingine mimi havinihusu, sawa? Sijui kuhusu maisha yako nini. Mimi sitaki kuwasikiliza hao watu wengine wanaoongea. Kuhusu unanipenda mimi?
Sana.
Si utanithamini mimi?
Nitakuthamini zaidi ya kuthamini.
Kweli?
Yeah.
Ah, ndio maana napenda.
Yaani nikwambie kitu Lili, najikuta tu nashangaa, yani kila nikitaka kutamka, kila neno kwangu naliona zito. Yaani naishiwa maneno.
Sasa baby, mpenzi wangu.
Naam.
Haya makopo utaenda kuyapima au tunaenda nayo nyumbani?
Mwanamke wewe, haya umepanga unitambulishe je, mchumba buzi au mimeo?
Basi twende, tunachelewa. Unaona?
Haya so mambo ya kukurupuka wewe, watanionaje? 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 Mapenzi ni wawili, ubaki we na mimi, usije kwenda mbali na mimi, na mimi. Mapenzi ni wawili, ubaki we na mimi, usije kwenda mbali na mimi, na mimi. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho, hadi watu washangae. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho, hadi watu washangae. Uko uliko yu hali gani? Kama upo fiti fiti, ni jambo la kushukuru manani. Au bado mina fight fight, na mambo hajakawezi amini. Life tough kizungu mkuti, na haso kuzikusanya shilingi. Yasemwayo usiyasikie, yatakuchanganya sana. Oh, yeah. Na usichoke nisubirie, mpe salamu na mama. Naomba sana mniombe na safadhali ya jana. Oh, yeah. Usije ukansusia upendo kaufagia, ni wewe yeah. Univumilie mwenzako na parangana. Poa usinichukulie, sijachoka na pambana. Mazonge bado nisongamie na kazana kazana, si usiku so mchana. Vimejeo vije tena vya makusudi, sijui baby mi unanielewa, hatua moja mbele nyuma 10 narudi. Anasi